Naam, Agasti 4, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaendelea kuruka kupitia hapa hapa Icon TV. Na leo tunatambulisha kampuni mpya kabisa kwa Tanzania hapa, inaitwa Posha M in Tanzania. Ni kampuni ambayo inatokea South Africa. Kwa South Africa ina zaidi ya miaka 10 na ni kampuni ambayo inadili na masuala ya vipodozi. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza Tanzania na hapa kwa Mugabe Sinza wanafungua tawi lao jipya, na nimefanikiwa pia kufika hapa, lakini pia hii exclusive tupo na yeye ni msambazaji wa hizi bidhaa. Kwa hiyo nimempata, tuko naye hapa, tunakwenda kuzungumza naye kwa ujumla. Yeye hatatuelezea ni bidhaa za aina gani ambazo zinazopatikana hapa, lakini umaridadi wa bidhaa zao, uspecial wa bidhaa zao ni kipi hapa zaidi. Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Salama.
Nimefurahi kukuona, si niseme
Ndiyo, na mimi nimefurahi pia kwa ujio wenu.
Posha M in Tanzania. Kwa mtu ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza, hakisikia ni nini hasa zaidi unaweza ukamwambia?
Posha M in Tanzania, hii ni bidhaa ambazo zinapatikana Posha M South Africa. Kwa jinsi sisi tulivyokuwa wadau wa afya ya ngozi, tumepewa wakala, tuseme kwa Kiswahili, all distributor Tanzania. Sisi ndo main distributors wa Posha M Tanzania authorized. Yeah.
Sasa kwa mtu ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza hapa, ukimwambia Posha M ni nini hasa? Kwa sababu unaweza kumwambia Posha M, anasikia Posha M, Posha M, yani hajui nini kitu gani hasa zaidi.
Kwanza napenda kuwataarifu kwamba the best products, the best selling product South Africa ni Poshia. Kwa mtu yoyote ambaye anatembelea maduka ya vipodozi South Africa, lazima akutane na Posha M. Cause it's the best selling kwa sababu it has the best and very best products. Products zao zinaanzia kuanzia watoto, wadada na wakaka. Hatujaacha mtu katika hilo.
Kwa watu wengine ambao pia wanaokuangalia, mtu ukimwambia vipodozi ana katika akili yake inamjia vitu vingine pia kabisa. Ni vipodozi vya aina gani hasa?
Vipodozi vya Posha M ni vipodozi vya kutunza ngozi, vipodozi vya kufanya ngozi yako iwe ina hali nzuri kuweza kujikinga na magonjwa yote ya ngozi. Zaidi sana Posha M wamezingatia kutengeneza vipodozi kwa kutumia ingredients ambazo ni natural. Kwenye ingredients ambazo zipo hapa, main ingredient ni marula na main ingredient nyingine ni pomegranate ambayo kwa sisi tunaita kokomanga. Sasa katika hizo ingredient mbili tumeweza kutengeneza bidhaa nyingi za ambazo zinatengenezwa kutokana na hizo ingredients mbili. Bidhaa za watoto, bidhaa za watu wazima wa baba, bidhaa za watu wazima na wamama pia.
Okay. Kuna vipodozi vya aina nyingi pia sana. Niambie uspecial wa vipodozi vyako ni nini?
Vipodozi hivi vinataka mtu anayetumia hivi vipodozi awe na ngozi yake iwe kwenye hali nzuri. Ndio maana hizi bidhaa zinatengenezwa na kemikali ambazo zinaharibu ngozi kabisa. Yeah.
Sio vipodozi vile vya kumfanya mtu abadilike. Kimfano mimi rangi yangu niliokuwa nayo kunibadilisha kwa kwenye rangi nyingine.
Okay, vipodozi vingi vinavyotumika sasa hivi havizingatii kulinda ngozi ya binadamu. Sasa hawa Posha M wamekuja na vipodozi vyao ambavyo vinazingatia kulinda afya ya ngozi. Ndio vitu ambavyo viko zaidi sana katika hapa.
Niambie sasa, mtu akija hapa dukani kwenu, vipodozi vipi ambavyo atakutana navyo?
Atakutana na vipodozi vingi. Tukianza kwa upande wa watoto.
Shika shika tu tumuonyeshe.
Oh, okay. Watoto kuna hii seti hapa tumeweka ya watoto ambao wana sensitive skin, watoto ambao ngozi zao hazihitaji harufu kali, ngozi zao hazihitaji mambo ya kusababisha watoto kupata vipele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii seti ni seti pole kwa ajili ya watoto wasiotaka vipodozi vyenye harufu kali. Ya mtoto mchanga hahitaji vipodozi vyenye harufu kali sana sana. Tuseme sio vipodozi, ni mafuta ya kulinda ngozi ya mtoto, ni mafuta ya kulinda ule unyevu unyevu wa ngozi ya mtoto na kumweka mtoto mbali na bakteria ambao wanaweza wakawa wanatokana kwenye mazingira ya nje.
Tukizungumzia watoto wachanga tunazungumzia wa kuanzia labda mtoto ambaye anazaliwa leo ama ni mtoto
Mtoto anayezaliwa kuanzia sasa hivi ni mtoto mchanga mpaka mtoto anayefika miaka 17 bado tunasema ni mtoto. Kwa hiyo products zipo kwa ajili yake.
Kwa hiyo hii tunazungumzia watoto ambao ni wachanga wanaozaliwa leo mpaka
Watoto wachanga mpaka mtoto wa miaka 2 anaweza kutumia hii product ndogo kabisa hii ya watoto.
Okay. Na bei zake huwa zinakuwaje? Naomba ushike uwaambie watu.
Bei zake ni rafiki sana. Kama hii product hapa ni petroleum gel, inapatikana kwa shilingi 15,000, iko kwenye mils 250. Hii hapa pia inakuwa ni cream kwa ajili ya mtoto pia, na yenyewe inapatikana kwa mils 250 kwa shilingi 15,000. Hivyo hivyo hii oil inapatikana kwa shilingi 15,000. Na shower gel, jamani, watoto wanatakiwa wasiogeshwe na sabuni hizi ambazo tunasema ni sabuni kali. Basi tumewaletea sabuni nzuri ya kumwogesha mtoto wako. Hii ni mils 500, inapatikana kwa shilingi 20,000. Bei nzuri kabisa kwa Watanzania.
Kwa hiyo hii ni sabuni.
Ndiyo, hii ni sabuni ya kuogesha mtoto. Yeah.
Sawa. Tuendelee, niambie tuonyeshe. Mimi nataka uonyeshe wa Tanzania kimoja baada ya chengine, ili mtu akijua, akishafika hapa anajua ni bidhaa za aina gani, yani vipodozi vya aina gani ambavyo atakutana navyo.
Product kama nilivyoielezea watoto, ipo yenye harufu na isiyokuwa na harufu. Kama mtoto ana allergy anaweza akatumia hii ambayo haina harufu, na kama mtoto hana allergy anatumia hivyo hivyo hii ambayo ina harufu nzuri. Yeah.
Okay.
Sawa. Na kwa wanaume pia hatujawasahau, wanaume wanakuwa wako nyuma sana katika masuala ya kujali afya ya ngozi, lakini pia hapa tumewawekea wanaume wana face wash ambayo inawafanya wao kuosha uso na kutoa aina yote ya bakteria, uchafu sugu wote walioshika kwenye ngozi. Baada ya hapo anaweza akajipaka mafuta yake, lotion nzuri. Hapa inatumia marula, hii imetengenezwa kupitia marula. Kwa hiyo ngozi yake inakuwa ina afya nzuri, inakuwa ina virutubisho vyote vinavyohitajika kwenye ngozi.
Unawaambiaje wanaume ambao unajua wanaume ni watu kama ulivyozungumza kwamba ni watu ambao wako nyuma. Kuna wengine mtu ukimwambia mambo ya vipodozi anaamini wanawake ndio watu ambao wana delay vitu kama hivyo. Unawaambiaje wanaume kuhusiana na hili?
Afya ya ngozi. Afya ya ngozi ni kitu cha muhimu sana. Haijalishi wewe ni mwanaume au ni mwanamke, kutokana na nini? Unavyojali ngozi yako. Ngozi ndio kitu ambacho kinafanya watu wanakuona. Kitu cha kwanza ni ngozi yako. Na pia magonjwa mengi yanatokana na ngozi kuwa chafu. Kama vile mtu anakuwa ana ngozi chafu, anapata mafangasi, anapata mba, anapata vitu kama hivyo. Vinafanya anakuwa anakosa hata mwelekeo, anakuwa hata hana confidence akikaa mbele za watu kutokana na hali ya ngozi yake. Mwanaume kujipaka kama hii pomegranate body lotion, sio kwamba mwanaume anajichubua, mwanaume anakuwa na ngozi inang'aa, inaonekana vizuri, anakuwa na confidence kusimama sehemu yoyote mbele za watu, kujiongelesha chochote anachotaka kuongea au kujieleza yeye hali yake au biashara yake au chochote kile anachotaka kujieleza kutokana na muonekano wake kuwa mzuri. Haimaanishi kwamba mtu mwanaume anapotumia labda face wash anakuwa anajichubua, hapana. Uso unapata vitu vingi kutokana na jua, vumbi, unapita na mambo mengi, unajishika uso, uchafu, umeshika hela, unaweza ukajishika na uso unichafuka. Lakini unavyoosha uso wako kwa kutumia face wash ya hii pomegranate au hata ya marula, unakuwa unatoa vile vidudu vyote vya siku, mchana, vumbi, nini, unakuwa unatoa kwenye uso wako. Kwa hiyo unakuwa kwenye hali nzuri, sema kweli, hakuna kujichubua hapa, ni kujali afya ya ngozi. Kama vile mtu anavyokula chakula anajali afya yake ya mwili, basi vile vile ngozi inahitaji matunzo.
Jamani wanaume wenzangu, umeona bidhaa ni hizi hapa hizi. Unaambiwa kwamba sio kwamba ukienda kutumia bidhaa kama hizi kwamba utajichubua, lakini pia ni kuweka kuwa nadhifu muda wote, pia kujiamini popote utakapokuwa unavyotokea. Tuendelee dada.
Na pia wanawake tunawaletea products zao zote. Kuna anti-aging cream. Mtu unaweza kuwa una miaka mingi tu, lakini kwa jinsi unavyojali ngozi yako, unavyojali mwili wako, unaonekana kwamba wewe una miaka labda michache. Wanawake pia tunapaka makeup. Makeup zinatolewaje? Mnaenda kunawa na maji.
Kabla hujaenda mbali, nataka hapa hapa kwenye hii bidhaa umeniambia kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba una umri mdogo, lakini mtu akiangalia ngozi yako unaonekana kama una umri umeenda pia sana.
Ndio.
Unadhani pia inasababishwa na
Watu wanaonekana wana ngozi ya uchanga kutokana na kutumia vipodozi ambao havina makemikali. Protea hamna, Poshea hakuna kabisa kemikali katika hivi vipodozi wanavyovitengeneza. Ndio maana mtu ukivitumia unaonekana una ngozi nzuri. Na tuna exactly kwa ajili ya kufanya anti-aging. Zaidi sana kitu kingine tunachokosea watu wengi mno, hawapaki sunscreen. Sunscreen inakulinda ngozi yako kutokana na mionzi ya jua. Jua linaunguza ngozi ya mwili sana sana usoni, kutokana na jinsi watu tunavyokuwa tunajiexpose kwenye jua. Kwa hiyo Poshea hawajasahau, wametengenezea na hii sunscreen nzuri, ziko za pomegranate na pia iko ya marula. Sunscreen zipo nzuri sana kwa ajili ya ngozi.
Okay. Tuendelee.
Pia Poshea wana mafuta.
Uliniambia kwanza kuhusiana na nani wale wanawake ambao wanatumia makeup.
Yeah.
Hujanifafanulia vizuri kuhusiana na hiyo.
Jamani, hii kitu ni nzuri kwa wale watu ambao wanapaka makeup now they want, wanataka kutoa makeup usoni. Poshea pia hawajaacha, hawajasahau hilo. Kuna hii kitu inaitwa Micellar Cleaning. Una clean uso wako kwa kutumia hii kitu, unatoa makeup yote ambayo unayo umejipaka, kama ni kwenye lashes, usoni, wapi popote unatoa makeup kwa kutumia hichi hapa. Yeah. Pia Poshea tuna body wash. Body wash ziko za aina mbili. Kuna hii inatumia marula, imetengenezwa kutumia marula, na kuna nyingine inatumia pomegranate. Body wash nzuri ambayo inakupa harufu nzuri ukiwa unaoga nayo, na pia inaondoa bakteria wote ambao wako kwenye ngozi yako pindi unapotumia. Ndio.
Okay. Tuendelee. Mimi nataka uambie Watanzania pia zaidi. Mradi mtu akifika hapa dukani kwenu, kwa maana kwamba ni rahisi mtu akifika anajua anakutana na bidhaa gani, lakini pia mna ubora wa namna gani pia
Ndio. Poshea pia tuna oil, kuna hii Marula oil, skin oil pendwa sana. Hii ni nadhani watu wengi sana wanaifahamu Poshea, wanafahamu Poshea Marula oil. Hii Marula oil is the best na inafanya kazi vizuri sana. Kwanza ina harufu nzuri na ingredient iliyowekwa ya marula inasaidia sana kwenye kukuza ngozi vizuri na afya ya ngozi inakuwa nzuri sana, unakuwa una glow, inakuwa una muonekano mzuri kweli kwa kutumia Marula skin oil. Zaidi sana hapa store kwetu wiki hii nzima hii, mtu akija kununua moja anapewa tatu, akinunua sorry, akinunua mbili anapewa tatu. Kwa hiyo it is 2 for 3. Ukinunua mbili unapewa tatu, moja tunakupa ofa.
kwa wiki nzima hii.
Tunafanya kwa hii wiki nzima tunafanya ofa ya hii hapa oil na marula. Pia tunafanya marula cream. Mtu akija kununua moja, akija kununua mbili anapewa na moja ya ofa. Ndiyo, karibuni sana.
Na hizo hizi zingine umenitajia na bei. Yaani natamani pia unawatajia na bei ili mradi mtu akikaa huko ajue moja kwa moja.
Hizi bei zetu ni nzuri. Bei zinaanzia kama hii hapa tunauza 25,000. Bei nzuri kabisa ya kirafiki, ndio. Hata hii hapa tunauza shilingi 25,000. Bei nzuri kabisa kwa Mtanzania. Ukinunua hii hapa body wash, body lotion, unatumia zaidi hata ya mwezi kwa shilingi 25,000, na una uhakika kwamba kipodozi unachokitumia au mafuta unayotumia yamethibitishwa na hana madhara wala hayana kemikali za kuharibu ngozi. Yeah.
Na nataka uambie Watanzania sasa hivi hapo, kwa mara ya kwanza mmezindua pia branch lenu hapa na mmekuwa kwa muda mrefu South Africa. Mwambie Mtanzania ambaye alikuwa anatamani pia kuwaona, anatamani kuja kununua bidhaa zenu, lakini alikuwa hajui namna gani pia atawapata. Sasa hivi mko Tanzania, natamani waambie Watanzania sasa hivi mnapatikana wapi na the way ambavyo pia mwingine anaweza pia akawapata pia zaidi.
Sawa, sisi tuko hapo Sinza Mugabe, tunapatikana Sinza Mugabe baada ya mataa kwenye njia ya kuelekea mawasiliano. Jengo letu liko la orange hapa, jengo la orange linaitwa Mugabe Complex. Kwa hiyo utatukuta hapa, duka letu liko la kwanza kabisa barabarani linaonekana. Karibuni sana.
Okay. Labda chengine cha mwisho ambacho unatamani pia kuambia Watanzania.
Mimi natamani kuambia Watanzania tupende ngozi zetu, tutumie Poshea. Poshea ni kiboko South Africa, watu wanaifahamu balaa lake, wanaijua vizuri, na tuza kweli ngozi za wenzetu tunawaona jamani. Kwa hiyo na sisi tumewaletewa kwa bei nzuri kabisa, bei ambazo wewe unaja kumwagiza mtu aliyekuwa South Africa kwamba unahitaji products, lakini unaipata hapa kwa bei zile zile ambazo ungeweza kununua ukiwa kule South Africa.
Labda kwa mawasiliano zaidi, saa ingine mtu atatamani kuja dukani kwenu lakini hajui pia namna nyingine ya kuwapata zaidi.
Tunatumia Instagram page yetu ni Poshea MTZ. Karibuni sana, na namba zetu za simu ni 0655 79 0006. Karibuni sana Poshea M kwa ajili ya ngozi yako.
Mimi ni kushukuru sana.
Asante kaka.